Naumwa kifua, kiliuma kwa muda mrefu na miaka kama 20.
Kifua.
Kifua, yani nilikuwa TB. Baada ya kuumwa ile TB nilikuwa muda mrefu. Nilienda kutibiwa mpaka Kenya. Sasa mwisho tena mguu kawa hiyo ana kidonda ambacho hakiponaki.
Kiko wapi?
Lakini hakionekanaki. Hiki hapo.
Hicho ni kidonda. Hakiponi.
Wala hakijulikani mpaka ukichanja kikitoka damu kinafunga tena. Kinakuwa tena kikavu.
Okay.
Yaani ni kikichanja kinapotoka damu baadaye kidogo kinakuwa tena kikavu, hata ukifanya hivi kinatoka
Ukichanja. Kwa hiyo ukichanja hiki ikitoa damu huku unasikia nafuu.
Nasikia nafuu. Lakini kama haijatoa damu yani mpaka nakuwa kama kichaa hivi. Mpaka nashangaa nasema Mungu wangu hiyo Haitoi damu.
Na yenyewe haitoi damu.
Naona magonjwa kama haya ndio ni ajabu sasa.
Kwa miaka 20.
Hiki kina kwenye miaka 15, lakini kwa kifua hiki kina miaka 20.
Ulikuwa unavuta bangi?
Nilikuwa navuta bangi nikakatazwa baada ya kuumwa TB hiyo.
Na sigara.
Na sigara nikakatazwa.
Na bangi na sigara ulikuwa unavuta?
Bangi, sigara nilikuwa navuta.
Na pombe?
Pombe ndio nakunywa kunywa.
Sasa tunamtafuta shetani gani aliyeleta TB? Si ni bangi na sigara? Kwani jamani hapo kuna shetani mwingine tumtafute?
Nabie. Bado yani na mambo mengi yalitokea tu. Nilikuwa nafanya kazi nzito ya kupasua mawe nini. Tangu nianze kuumwa namna hiyo, kazi yangu siwezi tena. Lakini nikisema nafanya kazi ya watu, nguvu inakuja.
Kazi yako huwezi.
Kazi yangu siwezi kabisa.
Lakini kazi ya watu,
nikisema ni kazi ya watu au nasimamisha gari labda gari.
Ukilala usiku unaota nini? Usiku unaotaga nini?
Siku nyingine nikilala usiku naweza nikaota kwamba nimepata pesa nyingi. Siku nyingine naota kabisa kwamba nimenunua gari, kumbe gari hamna. Siku nyingine Yangu binafsi.
unaota unaendesha gari yako. Kumbe gari hamna.
Kumbe gari hamna. Nikaona hiyo ni sababu ya ndoto tu.
Kwa miaka yote hiyo.
Kwa miaka yote hiyo.
Na siri yako ya kufuga rasta ni nini? Yaani ulianza mwaka gani na siri ni nini?
Kufuga rasta? Kia kwanza nilikuwa na imani ile ya Bobu.
Bob Marley.
Nilivyoona Bobu anavyokaa. Kia kwanza kabisa kabla ya Bobu, sisi tulikuwa kanisani. Tukawa tunasikia kuhusu nini Samson. Tukasema kumbe Samson alikuwa ndio wa kwanza wa kuleta dini ya Kristo.
Ya rasta.
Ya Kristo. Kwa sababu yeye alikataa wale wa dini iliyokuwa inaangamiza ni ya Kiislamu. Sasa yule alikataa hata kuinama kunywa yale maji kwenye kitabu tulichoonyeshwa cha basi tukakuta kumbe aliyoanza kukataa hii dini, kubadili dini
ni Samson.
Ni Samson. Na Samson ilikuwa marasta.
Na mlifundishwa kwamba Samson alikuwa na rasta. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ukaanza kupenda niwe na rasta. Alafu baadaye ukamuiga, ukaona kwa Bob Marley.
Nikamwiga Bob Marley kwa
na baadaye kwa Lucky Dube. Si ndio?
Ndio.
Sasa ulianza kufuga mwaka gani?
Nilianza kufuga kwenye mwaka wa 80, kwa kwanza kabisa 84.
80 na?
84.
84. Niambie, toka ulivyoanza kufuga rasta kuna mabadiliko magani uliyoyaona kwa upande wa ubaya?
Niliyaona kwa upande wa uzuri.
Kwa upande, okay, niambie kwa upande wa uzuri.
Kwa upande wa uzuri, yani kabla sijawa rasta nilikuwa sipingwi na mtu.
Kabla hujawa?
Kabla sijawa rasta nilikuwa sipingwi na mtu.
Ulikuwa upingwi au upigwi?
Yani sipingwi, yani hata kama nafanya kazi yako au napakia au gari la mtu, wewe ukija uruhusi kupakia bila.
Kabla au baada?
Kabla sijawa.
Kabla hujawa, kabla 84.
Sasa nilivyokuja kuwa rasta, imani za Kristo haitakiwi uwe na mgomvi, natakiwa uwe na amani. Basi pale pale nilikuwa na roho.
Kwa hiyo wakati ule watu walikuwa wana upingwi na mtu, manake ulikuwa na nguvu.
Nilikuwa na nguvu sana.
Ulikuwa unaweza kumpiga yeyote, kwa hiyo hata ukianza kufanya kazi mtu aingilii.
Mtu aingilii.
Wakati kabla hujawa na rasta. Baada ya kuwa na rasta, imani ya rasta haitakiwi mtu afanye nini?
Fujo. Nataka kupendana na watu, alafu inatakiwa uamue amani, yani hata kama ugomvi mahali jaribu kuamua.
Kwa hiyo Rastafarian ni watu wa amani.
Ni mtu wa amani. Ni watu wa amani yani.
Kwa hiyo uliona hasara baada ya kuingia au faida?
Baada ya kufuga rasta?
Mimi faida niliona baada ya kufuga rasta kwa sababu hata ule usururaji wa kutembea barabarani haupo tena. Wewe rasta anajituma kazi, basi anakuwa na kazi yake.
Kwa wewe huko hapa ni mtu wa amani.
Wa amani sana.
Haujawahi kupigana na mtu?
Yaani sijawahi.
Una mke?
Na mke.
Wala hujawahi kumpiga?
Mke kumpiga sijampiga, sana sana ni kumkanya.
Ile
Kwamba hii jambo hili bwana siendelee.
Unafanya una watoto?
Watoto nao.
Na wao umewahi kuwakanya?
Yaani kwanza wao wananisikia sana.
Wanakusikia sana.
Sana.
Sasa hebu niambie, ile faida uliyokuwa unapata kabla. Sasa baada ya kuingia na baada ya kufuga rasta, faida gani umepata?
Faida niliyoipata baada ya kufuga rasta, cha kwanza faida niliyoipata ni kuwa na watoto na kuweza kukaa porini ambalo nililokuja, kwa mfano Iringa. Nimekuja nikahamia porini sana.
Unakaa Iringa, unakaa Dar es Salaam?
Nakaa Iringa.
Hapo umekujaje?
Mimi nimekuja kwa ajili ya nani? Walisema sasa ile kusema kuna simu yangu ndio wameenda kuchaji, nitakuonyesha kesho. Kuibonya ikawa imezungumza upande wa radio, nikasema ala, kumbe hii simu kumbe na radio. Nikasikia wewe unazungumza.
Ukiwa hapa Dar sasa.
Nikiwa hapa Dar
ndio ukabonyeza radio.
Nikasikia Joshua sasa. Nikasikia Joshua, alo, nikasema huyo Joshua iko wapi? Riverside ba. Mungu alipokuja na huku nikaandika zile namba zako. Nikamwambia mbona kuna mtu naona original zaidi. Akaniambia original wake umemjuaje? Nikasema mimi nilikuwa na hii simu kabisa imenionyesha jinsi alivyoanza kuponya watu na anavyofanya. Pia ataweza kaponya hata mguu wangu huu pamoja na kifua hiki cha muda mrefu ataweza. Akaniambia wewe unajua kwamba ataweza, wewe unajua kwake. Nikasema hapana, namba za simu zimeshapata. Ngoja nitampigia. Basi mwisho wa saa nilikupigia. Na si huyo mkwe wangu anapiga boda boda. Sikumkuta. Asubuhi jinsi walivyoniambia saa 2 huyo.
Mkwe wako amemuoa mtoto wako?
Amemuoa mtoto wangu.
Okay.
Sasa yeye mwenyewe akasema hapana, kwa mtoto wako yaani binti yangu anafahamu kwa. Nikasema hapana, kila kitu kinaenda na moyo. Sijawahi kufika. Haya, kwa huyu Joshua sijawahi kufika. Lakini roho imeshanituma niende kwa Joshua. Kwa sababu hata kaka yangu mwenyewe ana mtoto anaitwa Joshua.
Hata kakako ana mtoto anaitwa?
Nikasema hata kaka yangu mwenyewe ana mtoto anaitwa Joshua. Basi hapo hapo ndio nikasema ngoja niende pale.
Nyosha mkono wako kwake. Ni mtu wa amani, sema amen.
Amen.
Baba mtende kwa mema. Na nani yupo? Maana hii madhabahu inayokutesa na umenitajia Iringa lakini sioni Iringa. Naona Tanga, Moshi, Arusha. Nani yuko huku kanda ya kaskazini? Maana naona hii kamba imefungwa na ni madhabahu.
Kwa hiyo imefungwa kwa Moshi.
Ha?
Moshi ndio nilitoka mimi. Ndio msalika mimi Mchaga.
Oh. We Mchaga?
Mchaga na mke ni Mchaga. Hata hao watoto wote ni Wachaga.
Sasa wewe ukiwa Mchaga si watoto ni Wachaga. Kwa hiyo tatizo kubwa hapo unachohitaji ni uponyaji. Tatizo kubwa unachohitaji ni uponyaji.
Ni uponyaji tu. Baba.
Ulali usiku.
Usiku silalagi kabisa.
Kula unakula?
Kula sipendagi. Hata wakileta chakula wala sipendagi.
Wala upendagi?
Kwa sababu ni kila nakoa, alafu mwishoni kukoa sana kifua kikisha bana nakoa natapika. Na kutapika sitapiki kile chakula sana sana natapika mamtakataka tu.
Unatapika matakataka.
Kwa mfano kama usahau hivi lakini sio usahau.
Uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Nilienda bwana, sasa tatizo lake akaniambia sijui nikachinje kuku na nikamwambia lo rasta mimi si uji. Kwa maana nimeona niende kwa
Ulienda kwa mganga akakwambiaje?
Eti nipeleke kuku akachinje. Sasa mimi nichukue kuku yangu nikachinje kwa ajili ya kifua changu hapa. Nikaona ngoja niende kwenye maombi.
Ukaona uje kwenye maombi. Na imani yake imemponya katika jina la Yesu.
Amen.
Na hii miguu yote ni kama inalingana, imevimba.
Imevimba yote. Yote imevimba.
Yote imevimba.
Yote imevimba.
Na lakini yenye kidonda ni moja.
Yenye kidonda ni moja.
Yenye kidonda ni moja. Pole, mwache apunge Hamas.
Mungu anamsaidia. Sema amen.
Amen.
Baba anahitaji watu wenye imani.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kwa imani inawezekana.
Kwa imani inawezekana.
Ongea tena kwa sauti, sema kwa imani inawezekana.
Kwa imani inawezekana.
Mtu anaposafiri kutokea mbali kuja kutafuta uso wa Mungu, sema amen.
Amen.
Hajalishi tu kwamba amekuja kwa the sniper.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Lakini maadam amedhamiria kutoka ndani ya moyo kwamba anaenda kwenye madhabahu ambayo Mungu yupo, ni ombi langu Mungu akutane na huyo mtu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Na Mungu sio mwanadamu kwamba huyu amesafiri kutoka Iringa, sawa eh? Alafu anafika na Mungu anamwelekeza aje hapa. Kwa lugha rahisi ni kwamba mwisho wa matatizo yake amekufika leo.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na mtu mmoja hapa?
Ongea nasi nabii.
Mwisho na kila madhabahu inayomtesa kutoka Moshi, hiyo madhabahu ikuachie katika jina la Yesu.
Asante sana.
Nasema hiyo madhabahu imwachie katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Baba atakusaidia.
Baba, naomba hivyo babangu, Mungu akulinde baba, Mungu akusamie. Baba nikipona sijui nitatoa zawadi gani sijui. Hata ingewezekana tu nikae kwako miaka hata 10 kwanza nifanye kazi zako alafu ndo nirudi.
Ukae kwangu.
Yani nifanye kazi zile zinazokuwa nafanya kwa sababu nguvu ya kufanya kazi Sina.
hauna.
Kwa sababu pumzi imeisha.
Na kama Mungu akiniambia nikunyoe hizi nywele?
Hapana. Hapana wani wangu.
Tunaanzia wapi hapa eh?
Naanzia hapa maana si ishara ya msalaba.
Haya, gonga, gonga, Ishara
Ya msalaba.
Sema.
Nimekupenda sana.
Umenipenda?
Nimekupenda sana.
Kwa nini?
Yaani nimekupenda kweli kwa kuokoa maisha yangu.
Maisha yake yameokoka leo.
Asante sana.
Sema bila kuwasikia.
Ninakuheshimu baba.
Baba amtende kwa mema katika jina la Yesu.
Asante.
Na kila roho za mateso zinazomtesa, unaweza ukasimama nyuma yake mara moja. Simama nyuma yake, kaa tu mama, kaa. Sema fire.
Fire.
Baba, inua mikono juu namna hii. Msaidie. Inua tu mikono juu. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo leo ufunguliwe na uwe mzima.
Amen.
Na uwe mzima.
Amen.
Na uwe mzima.
Amen.
Na uwe mzima.
Amen.
Baba ananiambia nikuite jina la hajanifungulia jina lako, na wala usinitajie jina lako. Kama ameniambia nikuite mara 27 itakuwa. Simama nyuma yake. Jesus, mwinue juu. Sogeze hapa. Sogeze hapa. Simama tena. The name of Jesus.
Amen.
Inua tena mikono yako. Sogea huko. Malaika gani unamfahamu jina lake?
Malaika Rafael.
Rafael. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rafael.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye amesema unaitwa Rafael.
Naitwa Rafael.
Maana nimeona majina ya malaika wawili.
Asante sana.
Jina la pili nani?
Mimi babangu anaitwa Mikael.
Michael. Mikael ni malaika mkuu.
Baba.
Kuna mtu mmoja atako.
Amen.
Nilivyokuwa nawekea mkono, Mungu akaniambia muulize, je, anamjua malaika yeyote? Kuna watu wanaroga.
Fire.
Na Baba ananiambia amemponya Rafael katika jina la Yesu.
Amen.
Naona kapeti imeshuka mkononi mwangu. Pendo ni nani?
Upendo baba.
Pendo ni nani?
Pendo mtoto wangu.
Ni mtoto wako. Peter ni nani?
Peter ni mtoto wangu.
Wilson ni nani?
Wilson ni mtoto wangu.
Kuna mtu mmoja ananiroga.
Tabiri nabii.
Hivi naweza nikatabiri kama navyoona.
Tabiri nabii.
Naweza nikatabiri kama navyoona.
Tabiri nabii.
Baba ananiambia amemkomboa Rafael katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sogeza hivi. Inua mkono juu. The name of Jesus. Mwinue juu. The name of Jesus. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Mateso hayatainuka kwako tena.
Amen.
Maana hapo awali nilimwona mwanamke analia.
Lakini navyoweka mkono namwona mwanamke anacheka.
Amen.
Namuuliza Mungu, kwa nini huyu mwanamke anacheka? Anacheka kwa sababu mume wake amepona kuanzia leo.
Amen.
Na huyu mwanamke naambiwa anaitwa Elena. Elena ni nani?
Elena mke wangu.
Kuna mtu mmoja ananiroga. Elena ni mke wako.
Elena ni mke wangu.
Elena hatazika.
Amen.
Elena atamkumbatia mume wake.
Amen.
Aliyeshangilia ikawe kwako katika jina la Yesu.
Hey.
Naweza nikatabiri kidogo au niachane na mambo?
Nabii.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Nyosha mkono sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Tunamfungua Rafael.
Tunamfungua Rafael
kutoka kwenye kamba za mauti na roho za kuzimu.
kutoka kwenye kamba Na roho za kuzimu.
Kifua chake pamoja na mguu wake imefunguliwa rasmi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kifua chake pamoja na mguu wake Imefunguliwa rasmi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu, mlete hapa. Inua juu haraka. Neno Jesus, mlete hapa. Inua juu. Mweke hapo chini. Mwache chini. Fungua shati.